Guys, I hope mko poa na nawaomba kwanza msubscribe na pia mshare, mnisupport tu kwa upande wa kusubscribe. Niko na kihoma sana lakini kitaisha nikiwa hapa nchini Saudi. Na before niongee chochote, kwa sababu watu wengi wanataka kuwa wakitravel, yani ama kwenda kazi mahali na wanashindwa wataenda na kampuni gani, agent gani. Kila wakati huwa nawaambia enda search Competitive Manpower. Huyo ndio tu agent ambao mi najua ni legit na ambaye alinipeleka Qatar miaka 9 iliisha, na pia ni yeye tu alinileta hapa Saudi na amepeleka watu wengi sana ambao najua. Kwa hivyo kama unataka kutravel, make sure umetravel na Competitive Manpower. Hao ndio tu ambao najua hawawezi wakakulet down, hawawezi wakakupora na utapata kazi. Jambo hilo lingine ninataka kuongea ni kuhusu watu ambao wanakuja ma first timer. First timer mnakimbia sana kupatiana pesa zenu, na ni vizuri niwaelezee siku ya leo kwamba huwa tunalipa tukishaona visa. Hatulipagi tu, hatunatoa pesa kabla hujaona visa, kwa sababu visa, process ya visa inafanyagwa na less than 10,000, na hiyo visa tuseme wakati imelipa hiyo less than 10,000, inakuwa imetolewa free huko huko, ni free. Yani mwenye anakutolea visa ndio atakuwa amelipa pesa za na huko. Na huyu mwenye anataka kukuambia sijui burabura, inalipiwa 10,000 kwa upande wa sinakuwa online, ndio sasa wewe uweze kuipokea na nini na nini, inakamisha na 10,000. Ndio kuchukua Katari ilikuwa inalipwa 300 Katari ya sasa hii sijui ni ngapi, but ilikuwa ina cost 300. Now wewe unapoambiwa ati sijui wekelea down payment, unakimbia pale unawekelea pesa 50,000, 100,000 ati ni visa unatafutiwa, jua hapo unakosea. Tuulize sisi kama sisi ambao tumeishi Gulf. Na hapo ndio unaona watu wengi wameingia kwa mitego na kupata washa poteza pesa zao. Huwa tunangoja visa itoke ndio ujue visa yenye umepatiwa ni visa inakaaje. Kwa sababu kuna visa ambayo tunaita visiting visa, hiyo inakuwa ya miezi 3 ama ya mwezi moja, na kama hujui kuangalia utaambiwa umepewa visa. Ukishafika tuseme Dubai, Malaysia, Vietnam, ukishafika huko unapata hukuwa na visa ya working visa, na hiyo ndio imefanya watu wengi sana wateseke, kwa sababu hukuenda na working visa. Ukienda na working visa unakujiwa na kampuni yenye ilikupea visa ya unapataga umegojewa kwa airport. Juu ukitoka Kenya unatoka ukijua unaenda kwa kampuni fulani, so unapata mtu ambaye amesimama na karatasi fulani hivi kameandikwa hiyo majina ya hiyo kampuni yenye wewe unaenda. Kwa hivyo guys, ni vizuri ukae ukijua before utravel ama ufanye nini, make sure umekuja Gulf na kampuni, usikubali kuenda na visiting visa. Na sana sana Dubai, ukiambiwa na mtu utajue Dubai, utajue Vietnam, utajue Turkey, utajue Malaysia, huko hakuna visa, hakuna working visa. Utapewa visa za visiting, ati uende utafute kazi, ati ukifanya miezi 3 unadanganywa ati utabadilishiwa visa. But ukweli ni kwamba wewe ukishafika huko pesa tu ndio walikuwa na haja nazo, na hiyo visa ya visiting kila mtu anapataga. Ukishafika wewe kwisha, ni wewe ujipange na pesa zako zimekunywa maji, maybe 200,000, maybe 300,000, na hizo pesa ni pesa mingi sana ambazo ungefanya maybe kazi nazo. So ni lazima ujue mambo kama hayo. Kwa hivyo wewe unayetaka kutravel na wewe maybe ni first timer, make sure hujapatiana pesa kwanza kabla hujaona visa. Na unapoona visa, make sure ni working visa ambayo iko na umepewa na kampuni ya, then ulipe pesa. Kama mimi unaona niko hapa Qatar, niko hapa Saudi tangu December sijaifanya kazi. Mimi na shida tu hapa kwa kambi Juu kampuni haijapata kazi mahali inafaa kunipeleka. Kuna mahali nilikuwa nimepelekwa kazi kukawa na issue na nikarudi kwa accommodation, wananitafutia kwingine, lakini juu niko kwa kampuni, wananipea chakula, wananipea mahali pa kulala, ninalipwa mshahara kila mwezi, na hiyo ndio yani uzuri ya kuwa umekuja na kampuni. Na that's why mimi na wa insist muwe mnakuja na kampuni, ndio hata wakati hakuna kazi mna kwa kukaa, mna kwa kukula, mnalipwa mshahara na mengine kama hayo. So muwe na wakati mwema na msubscribe na mshare hii video ifikie watu wengi ambao wanataka kutravel.